Kaunti ya Kirinyaga, naibu gavana wa zamani Peter Ndambiri alifurahia uamuzi wa mahakama uliotoa agizo kwa serikali ya kaunti kulipa shilingi milioni 5 kwa fidia ya nyumba ambazo hazikumlipa.
Kaunti ya Kirinyaga, naibu gavana wa zamani Peter Ndambiri alifurahia uamuzi wa mahakama uliotoa agizo kwa serikali ya kaunti kumlipa shilingi milioni 5 kwa fidia ya nyumba ambazo hazikumlipa.
Nilinyimwa pesa yangu ya housing allowance ambayo imekuwa constitutionally approved na ikatumwa circular na memos kutoka kwa SRC. Na deputy governors wote wa wakati wangu in Kenya walikuwa wanalipwa pesa zao, lakini yangu ya Kirinyaga ninalipwa, mtu anaweka mfuko ya hiyo. Bwana, hiyo ni ungwana ama si ungwana? Na sasa nasikia ati anasema ati nikilipwa nitapata pesa ya kampeni. Hiyo ni pesa kidogo sana. Pesa ya kampeni niliweka kita.
Na huko Mombasa, mtoto wa Rais Charlene Ruto ametoa wito kwa jamii kuwekeza zaidi katika elimu ya vijana wakati wa ufunguzi rasmi wa shule ya Badala Comprehensive. Charlene Ruto alipongeza mfumo mpya wa elimu na kuahidi kusaidia maktaba ya shule, huku viongozi wa eneo wakisisitiza umuhimu wa vifaa vipya katika kukuza ujuzi na uongozi.
We very intentionally say young people, not youth, because we believe for there to be fundamental change in our society, we have to begin investing in the young people from an earlier and an earlier age, even before the age of 18 years old. So we keep saying in our circles that young people are not just the future, they are the present.
Kwingineko, wazee katika kaunti ya Garissa wamemshukuru Rais William Ruto kwa kuteua viongozi kutoka jamii zilizo nyuma kwenye nafasi za juu serikalini. Wazee hao wameeleza kuwa uteuzi huo wa Ahmed Duale kama mwenyekiti wa Ewaso Nyiro North River Basin Development Authority na mbunge wa zamani wa Ijara Ahmed Ibrahim kama mwenyekiti wa bodi ya kitaifa ya magonjwa ya Sindemki unaonyesha dhamira ya rais kuleta usawa, uongozi jumuishi na maendeleo endelevu katika eneo la kaskazini mashariki.
Tumekutana kupongeza rais wetu William Samoei Ruto kwa kumpatia mara ya pili mmoja yetu Ahmed Duale kuwa chairman ya Ewaso Nyiro North River Basin Development Authority. Tunamshukuru yeye, ametufanyia mambo mingi sisi watu kutoka sehemu hiyo ya Ijara.
Kwa upande mwingine, viongozi wa kaunti ya Kiambu wanahimiza vijana kupunguza maandamano na kuhimiza amani ili kuruhusu serikali kuzingatia urejeshaji wa uchumi na maendeleo. Haya yalisemwa kwenye mazishi ya Samuel Gatama, ambapo mbunge wa Ruiru Simon King'ara alisema kuwa utulivu ni muhimu kwa maendeleo ya kijamii na uchumi ya nchi.
Shukuru Wakenya wote hasa chipukizi au wanarika, kwa sababu wametulia na wametupatia nafasi ya kufikiria na kuona ni vipi tunaweza panua kikazi maisha yao, kwa sababu kama hakuna vita nasi tunapata nafasi ya kuwashughulikia. Na niwaambie, na wakati tunakuwa na furugu, viwanda vyote vimefungwa, na ni wakati kuna furugu wakituona kwa barabara na kwingineko, kazi ni kupungua inapungua. Kwa hivyo mimi niwaombe wanarika na watu wote, tafadhali, kwa unyenyekevu mwingi mno, mkubali tuwahudumie.
Edna Nerea, Runinga ya KU.